Mange Kimambi ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuweza kuchangia katika sehemu ya taarifa ambayo imeonekana kuchukua vichwa vya habari katika siku ya leo, ikihusisha majibizano ya kuraruana mitandaoni kati ya Big Boss wa WCB Wasafi kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Big Boss kutokea Konde Music Worldwide Harmonize. Hii ikiwa imetokea siku moja baada ya Vanny Boy kuweza kuperform katika tuzo za MTV EMA kutokea pale mji wa Budapest pale nchini Hungary. Sasa Mange Kimambi ameandika ujumbe kuelekeza kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na kuweza kuthibitisha taarifa ya matumizi ya unga kwa maana ya kujidunga kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Mange Kimambi anaandika kwenye Instagram account yake, anasema ila Diamond sometimes anapenda sana chokochoko. Matokeo yake kaondoa attention kwa Rayvanny na kitu kikubwa alichokifanya jana, sasa watu wanamfuatilia yeye pamoja na Harmonize. Mdogo wangu, kuna kitu Waswahili wanasema tenda wema uende zako. Mbali na hiyo, wewe hukutenda wema wa bure, ulikuwa unafanya biashara na mwisho wa siku Makonde na Sara wamekulipa shilingi milioni 600 zako ulizowadai. Sasa mbona bado una maneno mengi zaidi ya kuweza kuzungumza katika hili? Na hata huyo Vanny Boy siku akisema atoke Wasafi pia atarudi kuwa adui yako, na ninakuhakikishia Van yuko Wasafi hadi sasa kwa sababu hajapata pesa ya kukulipa. Ngoja na yeye apate jimama lenye milioni 600 uone kama atabaki ndani ya records label ya WCB. Mange Kimambi anaendelea kuandika kwenye Instagram account yake akisema, sasa kama Harmonize hana shukrani, je, marehemu Ruge Mutahaba asemeje juu yako wewe? Ni shukrani gani uliompa Ruge zaidi ya mitusi? Ila wewe leo unataka kina Harmonize wa kunyenyekee mpaka kiama. Sasa come on bwana, the kind paid you 600 milioni, let him go in peace. Migogoro ya wasanii na lebo zao mbona ipo dunia nzima? Hata huku tulipo kila leo wasanii wanataka kutoka kwenye lebo. Hamo sio msanii wa kwanza wala hatakuwa msanii wa mwisho kuondoka kwenye records label iliyomtoa. Alafu leo ndio siku ya kwanza nimeona Harmonize amekuvunjia heshima. Harmonize kajaribu sana kuwa okay na wewe, ila wewe hutaki. Watu wanasemaga Ali ana kinyongo sana, ila hata wewe uko na kinyongo hivyo kwa watu ambao hawana manufaa kwako. Hata Diva the Boss umeanza kumchekea baada ya mimi kusema kuwa una nguvu, anasema Mange juu yake, ndo ikabidi ujikaze na uonyeshe uko poa na Diva ili uniprove me wrong. Au issue ya Ommy Dimpoz umemwekea kinyongo hadi kesho. Ni Kiba tu ndo unatakaga kupatana naye, na tena ni sababu ya maslahi yako binafsi ili Clouds wamkose Kiba. Isingekuwa Clouds hata Kiba usingetaka kuelewana naye milele. Una roho mbaya, ameandika Mange Kimambi kupitia kwenye Instagram account yake. Mange amesema kwa maana amemalizia kwa kusema wazungu wanasema don't throw stones when you live in a grass house. Haya, ona mpaka siri yako ya kuvuta unga ambayo watu hawakuniamini mimi siku zile nilivyo iposti ile video, unastuka stuka hivi nikasema huyu anakula drugs, ila leo umemchokonoa mtu anayekujua. Anasema kindakindaki yani mpaka ameconfirm kitu ambacho mimi niliwahi kusema mwaka 2019. Na kwa taarifa yako, bangi kwa sasa sio issue, it is legal au it is legal kwa hapa California na hata Europe, nchi kibao, ila maunga unayokula wewe ni illegal everywhere, stop it, ameandika dada wa taifa Mange Kimambi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Huu ni ujumbe ambao umekuja kuweza kuendeleza sukari ya taarifa kati Ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz katika kichambo cha kuraruana kupitia katika mitandao ya kijamii ambayo imeendelea kuchukua nafasi yake kubwa zaidi na zaidi katika siku ya leo na hata kwenye mitandao ya kijamii. Spotlight yote imehamia kwa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz katika vijembe ambavyo wanaendelea kutupiana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na namna ambavyo Spotlight kwa maana ya namna ya kuzungumzwa ama kule kuzungumzwa jana kulikuwa kukizungumzwa kwa kiwango kikubwa sana kumhusisha Vanny Boy. Mange pia amempongeza Rayvanny, anasema kwa kufanya kazi nzuri na sehemu ya kile ambacho kiliweza kufanyika katika kuperform kwenye tuzo za MTV EMA katika mji wa Budapest pale nchini Hungary. Anasema mwanzo kabisa aliusikia huo wimbo na hakupenda sana Mange, maana anasema thought ni wake alikuwa amefanya remix, kumbe ni vice versa. Amempongeza kwa kuandika hongera sana na sana, ila kaka yako kahakikisha kahamisha spotlight, uwezo wa wewe kuzungumzwa umetoka kwako umeenda kwenye ugomvi wake na Harmonize, yani alishindwa tu kukusifia akaishia hapo. This is a historic moment in your career, na ilitakiwa spotlight ibaki kwako tu. Anyways, mi dada yako nimeona nikupongeze kwanza kwenye post yako ya peke yako, then ndio niongelee hayo mambo mengine. So Mange anasema aliposti video ila Instagram akaiblock nchi zote, wanadai ni copyright ya kampuni gani sijui, na ndo maana anasema nimeweka picha tu katika sehemu ya taarifa ambayo ameweza kushare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na reaction ya dada wa taifa Mange Kimambi kuendelea kupigilia msumari kumhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ambao wanaonekana kuendelea kuchukua spotlight kubwa sana ya taarifa katika tasnia ya habari za burudani kutokea nyumbani Tanzania? Mimi naitwa Mpapuki wanangu, na usisahau kusubscribe kwa taarifa zaidi za udaku na taarifa nyingine za kimichezo. Fanya kama una subscribe hapa kwa ajili ya kuendelea kuwa karibu na kuzifahamu kwa kiwango kikubwa na kiwango cha Division 1 ya 7.